Mtazamaji, tunaendelea na mjadala huu wa nchi yetu ya Kenya nikiwa na ndugu zangu Sophie Mugure, mtetezi wa vijana, wakili Ascon Kamili, Mwanase Ahmed, mwanaharakati Eugene Oponyo, Joshua Okayo ambaye ni wakili, na nitakwenda hivi sasa hivi kwa mwanzilishi wa Wazalendo Movement Eugene Oponyo. Nafikiri umeweza kusikia kwamba maoni ni tofauti na kila mtu anapewa nafasi ya kutoa hoja yake.
Naam.
Na wengi wanaona kwamba imekuwa serikali ambayo haisikizi.
Naam.
Kama umeweza kusikia kwa makini sana alivyozungumza dadangu Mwanase, akasema kwamba serikali haisikizi na hawaridhishwi na mienendo ya serikali ambayo inaongozwa na
Yes.
Hawafanyi kazi yao.
Rais William Samoei Ruto. Wanapaswa kufanya kazi yao kikamilifu kama walivyokula kiapo wakati walikabidhiwa nchi yetu ya Kenya.
Naam. Unajua Rashid, itabidi unipe muda kidogo maanake niko na watu watatu wa namenyana nao hapo. Unajua mimi hapa peke yangu ndo nasema Ruto miaka 10 bila break.
Hey, bila brains.
So ningesema hivi ndugu yangu Rashid, unajua wakati Mtume Muhammad alikuwa anataka kupewa utume sasa, watu wengi waliupinga. Kuna jamaa mmoja alimpinga sana, akasema uovu ambao uko katika Uislamu. Hata wakiwa wanakuja hapa karibu Ethiopia wakileta mambo ya dini ya Kiislamu, walipingwa vibaya sana. Yule jamaa hata akawafuata kule Ethiopia kuweka fitina kuwa hao watu si watu wazuri, achana na dini ya Kiislamu. Lakini Mtume Muhammad aliendelea kuhubiria watu na kuambia watu uwepo na uzuri wa Uislamu. Na huyu jamaa ambaye alikuwa anampinga hizi siku zote, ilifika siku akakuwa Muislamu. Na wakati ile siku alikuwa Muislamu, Mtume Muhammad akarudishiwa ripoti kwamba huyu jamaa ambaye amekuwa akikupiga vita ameweza kukuwa Muislamu. Na analia kila siku kusema kuwa niliongea maovu kuhusu Mtume na sasa sasa mimi mwenyewe nimekuwa Muislamu. Nitafanya vipi? Nitamwangalia vipi Muislamu mwenzangu ambaye ni Mtume Muhammad? Ndio maana naambia vijana wenzangu, utakapokuwa njia panda na mtu, usiongee vitu ambavyo siku ingine ikifika ya kuomba msamaha itakuwa ngumu kuvirudisha ndani. Itakapofika siku ingine wewe unafikiria vurugu ama chochezi ndiyo njia mwafaka ya kuweza kubadilisha nchi, la sivyo. Na Mtume bado katika Qur'an anatuinsistia kuwa neighbor ama mtu ambaye mnakaa naye jirani, mtu ambaye mnakaa naye karibu ni mtu wa maana sana kuliko hata familia yako. Manake kitu kikufanyikia Rashid, huyo ndo mtu unakimbilia, ule jirani. Wakenya tumeishi kama majirani, Wakenya wamependana siku mingi, ila tu kuna wachache wanafikiria katika hii country lazima iende katika mambo ya kivita, lakini hatuendi hivyo. So nasema hivi Rashid, kwa kurudi kwa swali yako, Before nimalize hapo, acha nimalizie tu kwa hii mambo ya Mtume, kwa sababu Mtume anatuinsistia kuwa tuweze kushikana na kuwa pamoja kama majirani wema. Na hivyo ndo naambia pia Wakenya wenzangu, hata kama unaona hoja zangu ni mbaya, hata kama unaona Rais Ruto ni mbaya, hii nchi imeshinda President Ruto. Ruto atatoka aende siku yake ikifika 2032, lakini after hapo kuna nini? Ndio maana mimi napigana na watu ambao wanaleta maandamano. Rashid, sisi kama ukiangalia Wazalendo, sisi tunaweza peana namba ya watu ambao tumeweza kusaidia, miti ambazo tumeweza kupanda, the model farms za ukulima wa kisasa ambazo tumeweza kuset up na vijana wameweza kusaidika. Hizi movement na welcome dada yangu nikimuona katika kuvaa overall, manake overall sisi kama Wazalendo tulianza kuvaa overall miaka 4 zimepita, tumekuwa kila saa tukivaa overall.
Oh,
Na reason tunavaa overall ni kwamba inamaanisha let us get to work. Hii si jazi ama hii si nguo ya kwenda katika maandamano. Hizi si nguo za kuweza kuleta kusema kuwa utaki mtu fulani katika serikali. Hizi ni nguo za kazi. Ukituona katika maoverall tunasema kuwa let us get to work as Kenyans. Manake Rashid, we have kids to educate. We have an economy to fix. We have houses to build as a country. We have the homeless to take care of. We have all these other good things. We have roads to take care of. Hata tuseme hatutaki Mheshimiwa Ruto kivipi, lazima tukumbuke sisi ni Wakenya na sisi lazima tukue Wakenya wazalendo. Manake if hii nchi itapatikana hizi vita ambazo tunajisuta, hii nchi ikitibuka vita ambayo kama jana nimeona njia zote zimefungwa, hata kumekuwa kugumu sana kuweza kufika hapa. Ndugu yangu nakwambia sisi sote tutaanza kusema peace, Peace, amani, amani. Mbona tungoje hiyo siku ifike ndo tuanze kusema amani? Tunataka vitu zibadilike katika serikali. Mimi nawauliza vijana wenzangu, mimi sijasema ati hakuna dosari katika serikali, lakini nasema kuwa sisi kama wafuasi wa Mheshimiwa William Ruto tunasema kuwa sisi hatujajitokeza. Unajua hawa watu ambao sasa hivi wamejigroup wanajiita Gen Z, hata watu ambao wamepita hizo miaka za Gen Z wanajiita Gen Z. Sisi tunasema nyinyi jana mmejitokeza watu ambao hawataki President Ruto, na ninauliza Rashid, sisi ambao tunasema serikali inaenda miaka 10, tukijitokeza, manake President Ruto alipigiwa na 7 million, tukijitokeza ile siku ambao wataleta maandamano, tutakuwa na nchi kweli?
Simjitokeze.
Ndio maana tunaomba vijana wenzetu na tunasema hivi, sisi sote tuna kitu cha kufanya katika nchi.
Simjitokeze.
This country belongs to all of us. Be it you love Ruto, be it you hate Ruto, be it you for demonstrations, be it you anti-demonstrations. This country belongs to all of us. Hata tupigane kivipi, tusifike mahala watu wanasema wako sawa miili 16 kupotea. Na jana maskari wetu wangekuwa kama hizi nchi zingine za Kiafrika ambazo ziko na kiimla za kidikteta, tungepoteza maisha mengi.
Tuko hapo.
Lakini kwa sababu tuko na rais ambaye na pia polisi, ukiangalia sana Waziri Murkomen. Waziri Murkomen jana amekuwa kwa ile tour ya Nairobi kuweza ku make sure mapolisi wanatekeleza kazi yao na wananchi si utulie nimalize mambo yangu.
Hapana, hawakufanya kazi yao. Lakini unaongea na sijui unaharisha na mdomo.
So
Usimwongeleshe mwana.
Sorry, but it's true.
So ombe radhi, usimwongeleshe.
ushanielewa Rashid? No, hii ndo
Mpe nafasi ajieleze alafu nawe utajieleza.
Rashid, wacha tadili nao. Unajua shida yao watu ama watu ambao wanajiita Gen Z ni kitu moja.
Hatujiiti Gen Z.
Wameweka feelings mbele. Ndugu yangu, with emotions and feelings nothing is going to change in this country.
Kwani hii ni nini?
We have more than 35% of young people ambao hawana kazi.
Hii feeling.
Tungekuwa tunasema kuwa yeye kama yeye, instead ya kunitupia matusi kama kijana mwenzake, tungekuwa tunasema sisi kama vijana, ukulima ndiyo chanzo ambayo inaenda kumaliza ili janga la unemployment.
Naam.
Lakini ukiangalia hata watu kama Gachagua, ukiangalia wanasiasa kama Kalonzo, ukiangalia wanasiasa kama Maraga, ukiangalia wanasiasa kama Omtata, hawa ni watu jana walijitokeza kuonekana kuwa wana support hii maandamano. So ndo nawauliza, Kalonzo aliingia katika bunge kitambo sana before mimi nizaliwe. Ukiangalia Omtata amekuwa katika judiciary for a very long time. Wacha nikuulize, hii mambo tunasema ya corruption.
Lakini unajua kujitolea Omtata si kwamba amekuwa katika asasi.
Corruption imekuwa No, nakupatia nini? Nakupatia tu hiyo mambo yote vile tafika kwake, naongelea Maraga.
Naam.
Corruption ambayo imekuwa katika judiciary ilikuwa mingi wakati wa Maraga. The only thing we praise him, alinullify election ya ngoja tu nimalizie Rashid.
Naam.
Hiyo tu election yenye ilikuwa nullified. Ukiangalia Omtata amekuwa mwanaharakati. Ndio maana naomba vijana wakakamavu kama ndugu yangu hapa wakili Okayo. Huyu ni mtu ambaye anajielewa. Huyu ni mtu ambaye lazima aangalie mbele, asiangalie hii kelele inapigwa kwa Gen Z. Maana mbona namwambia hivyo? Wanaharakati wengi they never turn out to be leaders. Na yeye ni mtu ambaye ningemtaka bunge 2027. Ili mambo tunapigania tukue tuko bunge, tuambie ule rais, hata ukisema mmetoa Ruto mmeweka ule mtu tunataka, tukiwa na numbers kama vijana kwa ile bunge ijayo, tutaweza kusema huyu rais hatumtaki.
Naam.
Tutaweza kupitisha zile miswada tunataka.
Asante.
Lakini akiendelea kukua kama mwanaharakati tutampoteza.
Naam.
Angalia kama Boniface Mwangi wamekuwa wanaharakati kwa muda mwingi, lakini hawajaweza.
Acha tumlete,
Acha tu nimalizie hii
Umeongea sana.
nimpe kidogo, utarudi kwako, tarudi kwako
Rashid.
Patia Okaya nafasi.
tena baadaye. Nitakuleta Oka. Kuna kitu ambacho kinajitokeza kwamba kuna tofauti kati yetu. Sijui kama unaelewa? Kuna tofauti kati yetu kama taifa. Tunazidi kugawanyika. Tunazidi kugawanyika. Na ni huru. Kila mtu ana uhuru, ni uhuru wa kidemokrasia kujieleza na kuwa katika ule upande unaotaka. Kuna swala la utaifa katika kusimamia haki zako. Kuna swala la utaifa pia. Tunatatua vipi kitendawili hiki? Ulizungumze kama wakili na ulizungumze kama kijana ambaye unapigania haki za kubadilisha nchi. Tutafanyaje? Kwa sababu huu ni mfano tu wa vile vikao ambavyo viko huko nje. Kila kikao kina wawili wanaunga, watatu wanaunga. Lakini itafika mahali tutofautiane bila shtuma, tuelimishane bila malumbano. Tafikaje hapo?
Asante sana Rashid. Ndugu yangu Eugene ni mtu anafikiria maandamano kama si Raila si maandamano.
Nafikiria maandamano inafaa kuwa ya Raila.
Sijasema, sijataja hata Raila.
Kama ni nakujua, unajua shida Eugene, wakati ulikuwa unaongea nilikuwa nimenyamaza kimya.
Mbona unaleta Raila? Sijataja Raila ndugu yangu. Lakini usiweke maneno kwa mdomo yangu.
Nilikuwa nimenyamaza kimya.
Endelea, endelea, endelea.
Namjua vizuri, si ati simjui, labda yeye anijui but mimi namjua vizuri.
Na ni Raila?
Wewe.
Oh, okay.
Kwa hivyo ndugu yangu Eugene anafikiria maandamano inafaa ikuwe ni ile ya wanasiasa. Kama sio ya wanasiasa, kama vile tumeshuhudia miaka mingi imepita, basi hiyo si maandamano sahihi na hakuna hoja ambayo watu wanapigania. Na kitu nyingine niseme kwamba vijana kama Eugene, na nitakuja kwa hiyo hoja ya utaifa, ndio wanatumika. Unasikia anasema kwamba kumi, kumi bila break.
10 bila break.
Hawa ndio wanatumiwa kutuibia pesa. Ukiangalia hii vazi ambalo amelivaa,
Hii ni customized.
Si wote aongee.
Ukitaka ni customized.
Mi nimekuinterrupt, yeye hata
hii vazi ambayo amelivaa ni pesa yetu hii inaongea.
Yeah.
Na hizo vitu Eugene anaongea ni pesa yetu inaongea, si yeye anaongea. Ni pesa yetu inaongea. Kwa sababu hawa ndio watu wanatumika na serikali na Rais William Ruto kutuibia pesa kutumia ile kitu wanasema sijui carbon credit. Najua vizuri.
Let him finish.
Mazingira movement hawa ndio wanatumika kuiba pesa na ile carbon credit. Wanakuambia wanaleta 3500 seedlings, kumbe hizi wamepewa pesa kinyuma nyuma wanunue, alafu mnaambiwa na serikali sijui 10 million trees in the next one year. Hawa ndio wanatumika kuiba pesa, alafu wanasema kwamba ati the first lady ati sasa amechukulia some part of a forest ati yeye anaichunga. Ndio hawa ndio watu wanatumika, na hawa ndio vijana ambao wanapata pesa zetu zenye tunatoa ushuru zinaingia kwa vitu kama mazingira movement. Ndio mnaambiwa ati green movement, na hiyo green movement ni kuna pesa inatoka pale wanapewa. Ndio maana hawezi acha kusupport serikali. Ile wakati ataacha kusupport serikali hata atashindwa kutengeneza hii vazi ambayo
Naam.
Lakini tumesupport Ruto before atakuwa kwa serikali.
itengeneza yani. Na ile wakati ambayo serikali itaacha kutoa pesa za carbon credit kuenda kwa hao watu wa mazingira wa support, hiyo ndio time watashindwa hata ku mobilize watu hiyo 3500 walete wapande miti.
Naam. Kuna swali nitakuuliza wakili.
Kwa hivyo
Kuna swali nitakuuliza wakili kwa busara yako na hekima yako na ule mchakato unaoendelea. Kuna pande mbili. Kuna pande mbili katika nchi yetu. Kuna wale ambao wanamuunga mkono Oponyo na kuna wale ambao wanakuunga mkono wewe. Ili katika safari ya kuleta mabadiliko lazima tukubali, lazima kutakuwa na sauti mbili kinzani. Huyu hawezi kukushawishi wewe kwa 100%, ni akuelimishe polepole ili kama utamuelewa sawa, na wakati anakuelimisha wewe na pia unamuelimisha kwa nini unachosimamia ni sawa. Tukileta mjadala kuanzia sasa wa kuelimishana, kusikiza na kumuelimisha, kusikiza na tutapiga hatua kama taifa.
haya kweli
Lakini tukipiga mjadala wa kwamba akisema wakili Okayo na mlaumu maana mimi napenda serikali, na akizungumza na basi itakuwa hakuna elimu hapa. Maana tunahitaji elimu ndio yale mnayoyapigania yapatikane. Kwa hiyo tutafanyaje kuanzia sasa? Kila mtu, sitaki mtu abadilishe msimamo wake, kila mtu abaki na msimamo, lakini tulete conversation ambazo ni komavu, kwamba kama wewe unaitetea serikali, kaa chini utuambie kwa nini. Na kama mimi nasema kwamba rais na serikali yake haifai, kaa chini unisikilize ni kwa nini. Tutapiga hatua kama taifa na tutaelimishana na tutakuwa tumejifunza katika siku zozote. Inawezekana, wakili?
Rashid, katika huko kuelimishana lazima pia tuambie watu ukweli, na kuna vitu lazima watu wakuwe ashamed of. Kama wewe unajua una benefit from this government, you don't come here and tell us that that is what you believe in. You don't believe in that. Unapigania serikali kwa sababu kuna kitu unapewa kibinafsi ama kama organization. Alafu unakuja hapo unatuambia, lazima tuambiane ukweli kuanzia sasa. Lazima tuambiane ukweli kwanza ndio pia tuelimishane. Kwa sababu hatutaelimishana kama hatujaambia.
Lakini sasa yeye pia akisema nyinyi kama wanaharakati mnalipwa.
Ngoja, hatutaelimishana kama hatujaambiana ukweli. Na nikisema mimi, ukiniambia nilete receipts hapa, ukiniambia nilete receipts ya pesa ambayo inaenda kwa hizi shirika za mazingira kuiba pesa ya carbon credit, nitakuletea.
Na napenda wakili.
Si ati sina, najua. Na ndio maana nilikwambia namjua, si ati simjui. Na najua hiyo mazingira movement, na najua wanakulia wapi, na najua serikali inawasupport vipi.
Sawa.
Ndio maana hawawezi ongea ukweli. Vijana wanauawa. Kennedy Onyango mwaka jana ameuawa, mtoto wa miaka 12 alikuwa ameenda maandamano, hakuuawa maandamano. Albert Ojwang alitolewa kwa nyumba, aliuawa maandamano, hakuuawa maandamano. Wanawake wanabakwa, walikuwa maandamano, hawakukuwa maandamano. So sometimes, jana niliona tumeingia, vijana wameingia All Saints Cathedral wakiweka mikono hivi kwamba wana amani.
Lakini polisi bado wanapiga tear gas kule ndani. Wengine hata wanapiga nini risasi huko ndani.
Hata walikuwa father.
Hata priest, padri wa pale All Saints Cathedral ametokelezea kuambiwa hawa watu wana amani. Baada akapigwa tear gas akarudi kama anableed na anatembea, ndio tukaita nini ambulance.
Na walikuwa wamemwekea hivi gun
So kuna vitu zingine Rashid, hakuna kuelimishana, ni kuambiana ukweli kwanza. So tunaambiana ukweli kwanza ndio tuelimishane.
Alafu
Hiyo ndio shida tuko nayo. Tunasema tuko na mashida lakini wacha tunyamaze tu. Tuelimishane, tukue wapole.
Lakini
Hauwezi kuwa mpole na unanyanyaswa.
naam.
Rashid,
Vijana sasa hivi, Rashid, mimi nikienda university, wakati nilikuwa university nilikuwa nalipa shilingi 26,000 kwa mwaka. Sasa hivi watu wanalipa karibu 250,000. What is that? Only 2 years into this system, into this government. Na karibu, I mean, pesa nilitumia miaka 4 hata itoshee hiyo ya mwaka mmoja. Alafu unataka kuniambia hakuna shida. Sasa hivi tunajua vizuri kwamba hakuna chanjo kwenye hospitali, na nimeshinda nikisema hii kitu. Kitu wanajua kufanya ni kukuja kwa press kueleza. Mnaeleza nini? Hakuna pesa za kufanya hiyo. Na State House sasa hivi Ikulu imepata milioni 809,000.
13.
And then you want to come and tell us that we need to wait until 2027. Shida ni kwamba wanasiasa na hawa vijana kama hawa ambao wanasupport hao wanasiasa wanafikiria shida yetu ni siasa. Wanataka kuweka siasa kwa kila kitu. Tuna raise hoja mingi, tuna raise issues mingi, lakini wanakuja wanatuambia mngoje 2027 ndio mpigie serikali yenu kura. Hatuwezi ngoja mpaka 2027 ndio tupatiwe hizi vitu ambazo tunataka. Hatukuchagua serikali ingoje tena hadi uchaguzi mwingine ndio wakuje wafanye kazi. Tulichagua serikali ifanye kazi kwa hii miaka 5 ambayo tumewapea. Kwa hivyo hatutanyamaza tuseme ati tukue na amani na hakuna haki.
Asante sana
Lazima haki itendeke ndio tuweze kuwa na amani kamilifu. Otherwise tutakuwa tunasema amani, watu wananyamazia shughuli. Kuna siku tutakuja tokea na vita ambayo haijaionekana Kenya kwa sababu ya kunyamaza wakati watu wananyanyaswa. Watachoka, siku watu watachoka kwa sababu wamenyamaza na wamekuwa wakiambiwa amani na amani bila haki. Itafika wakati watu wataamka hii Kenya na watachoma kila mahali mpaka hiyo ikulu ambayo wana nini. Kwa hivyo lazima tuzungumze saa hii ndio tuweze kupata amani ya uzuri. Asante.
Joshua Okayo, wakili, ilikuwa Ascon Kamili, pia wakili atakayeweza kujibu na yazungumza. Lakini nataka tuende tukaangalie maeneo ya Kenya, Wakenya wanasemaje kwa mada, maana wamewasikiliza. Tupate kuelekea Machakos, alafu tuelekee Samburu, tukirudi alafu Ascon nitakupa nafasi pia vile vile uweze kujibu. Kauli ambayo tumeweza kuachiwa na Joshua ni kwamba eri tuongee sasa, maanake tukinyamaza hichi kimya huenda kikaleta balaa katika siku za usoni. Kauli yake. Tunakwenda Machakos kwa sasa.
Naam, asante sana kutoka hapo Nairobi. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tutapata fursa kuongea na wananchi kuhusu maandamano yaliyoshuhudiwa siku ya jana katika maeneo tofauti katika nchi yetu ya Kenya na haswa hapa Machakos. Wacha tusikie maoni kutoka kwa wananchi venye maandamano ilikuwa. Karibu naanze na jina.
Kwa majina naitwa Moses Muthoka kutoka Machakos Town. Na kwa maoni yangu maandamano ya jana yakatushangaza sana. Biashara zote zilisimama na watu waliandamana kama kwa kawaida. But kuna watu ambao tukuwa tunaelewa walikuja kwa maandamano kutoka wapi. Maandamano kwa kawaida yanaanzanga saa 4 yanaisha hapo saa 9. But maandamano ya jana Machakos yaliisha saa 12. So tunashangaa hawa ni akina nani na wametoka wapi na aim yao kubwa ilikuwa ni gani? Juu town yetu haijaikuwa venye ilikuwa jana. Asante.
Naam, wacha tusikie maoni kutoka kwa mwenyekiti wa bodaboda katika eneo la Machakos, atupee hisia zake. Karibu naanze.
Asante kwa majina yangu ni Alan Musembi, nikiwa mwenyekiti wa bodaboda Machakos. Jana maandamano Machakos hayakuwa mabaya sana, japokuwa mida ya kuanzia saa 9 saa 10 kuna watu walitaka kuingilia maandamano ya Gen Zs ambapo walikuwa wanazuia magari kuchukua pesa na saa nyingine kupiga magari mawe, pia kupiga askari mawe na mambo kama haya si mazuri. Kile chingine mimi ningeomba maandamano ya amani ya jana tulikuwa tunatamania ama kuona Gen Zs wakiwa na bendera zao na maua yao, waende sehemu hawa vijana ambao waliaga mwaka uliopita waende waeke maua kwa heshima za walioaga, lakini mambo hayakuwa kama hayo. Kwa hivyo wakati mwingine tutajaribu, kwa sababu mara mingi tunaona maandamano ya walimu, tunaona maandamano ya madaktari, hatuoni vita yoyote.
Mambo kama haya yanatushangaza pia. Hapa tulikusudia kuna vijana walikuwa wamevunja supermarket moja hapa Rafimart, japokuwa hawakufaulu kuiba. Kile chengine ningeomba kwa wanasiasa wetu, Gen Z walisema ni leaderless, ni partyless, ni tribeless. Hatutaki kuona wanasiasa wakichukua credit kwa maandamano ya watu ama Gen Zs. Ilikuwa ni vijana tuwaona peke yao barabarani, wajitetee wao wenyewe, wamesema wao ndio wanaleta liberation. Kwa hivyo hatutaki tuone wanasiasa wanataka kutumia jina la Gen Zs kwa sababu hao ni vijana wanakuwa. Kile chengine tumeona Matu, kijana aliyekula risasi akaaga kwa sababu ya kwenda kuvamia kituo cha polisi, na kwengine pia tukasikia vituo vya polisi vilichomwa. Mimi ningeambia wanarika na watoto wetu hivi, polisi ni mahali ambapo ni protected. Hauwezi kwenda kuvamia kituo cha usalama na ungojee upate usalama. Kwa hivyo mimi ningeomba vijana wetu, kama ni maandamano, tujitoe mambo kama haya kuvamia vituo vya polisi na ofisi kuu kuu za serikali.
Hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos venye kulikuwa jana siku ya maandamano. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
So Dakta mwenzako tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kutupia jicho swala zima la maandamano ya hapo jana. Maandamano yaliyosheheni machafuko, vuta nkuvute kati ya polisi, maafisa wa polisi na waandamanaji. Maafisa wa polisi wakilazimika kutumia vitoa machozi kuweza kutibua maandamano hayo, japo ilikuwa hali ya mbabe mpishe, na tunao wakazi wa hapa kuzungumzia swala hilo kuliweka kwenye mizani. Kama mama, kama Mkenya, unapoona hali kama hiyo inazidi kushuhudiwa kwenye taifa, inakupa wasiwasi gani?
Mimi cha kwanza naweza sema inanipea wasiwasi ile kutokuwa na amani, na ile tu kitu naweza himiza vijana wetu nikiwa kama mama, naomba tu amani. Kenya tuweke amani ndio hata maendeleo yapate kuendelea vizuri. Asante.
Asante. Na tuseme na wewe ndugu yangu, jongea hapa. Wewe kama kijana, jana mlikuwepo barabarani mkishiriki maandamano, pengine ni kipi ambacho mnazidi kushinikiza ambacho serikali imefeli kuwapa sikio?
Ni ushuru, hali ya maisha pia imekuwa ngumu. Sasa naomba tusikizwe ili wazazi pia wapate chakula, tupate pia school fees. Na pia watuangalie kazi, waache kutupea false promises. So mimi na encourage ma Gen Zs fellow tuendelee na vibrantly, tuendelee na protest but ikuwe peaceful hadi system itusikize. Yeah.
Unaposema muendelee maandamano japo yakuwe ya amani, tumeona baadhi ya waandamanaji wakiwageukia maafisa wa polisi, japo pia maafisa wa polisi kuna mahala ama kwa kiasi fulani wameonekana kutumia nguvu kupita kiasi.
Hiyo iko kwa sababu pia hata hao ndo wameingilia maandamano yetu kwa fujo. Sasa si pia kuna vile hiyo exchange.
Asante ndugu yangu, kama mfanyabiashara, hali hii inapoendelea inaliweka wapi taifa kiuchumi?
Inaathiri uchumi wa taifa, na pia umeona kama Nairobi jana na watu wengi walifunga mabiashara zao. So ina affect kila mtu kwa sababu unajua pia biashara na ukulima ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Na kukiwa na hali kama ile, hata wale wakulima wako na mazao hawataweza kuyapeleka sokoni, na pia wale wako na mabiashara hawataweza kufungua kwa sababu wengi jana walifunga mabiashara. So inaathiri sana uchumi wa nchi.
Naam, ndizo kauli zilizoibuliwa na wakazi wa gatuzi la Samburu kufuatia maandamano yapo jana, maandamano yaliyosheheni uvujaji damu, maandamano yaliyoshuhudia vifo vya makumi ya Wakenya waliojitokeza kushiriki maandamano hayo kuishinikiza serikali. Na tumesema na kijana Gen Z akielezea kwamba watakuwa wanaendeleza maandamano haya kushinikiza serikali kusikia kilio chao cha kuwapa ajira, kuangazia masuala mazima ya hali ya uchumi nchini, ili kuona pia wanapata ajira, uchumi unaimarika, ili kila Mkenya kumudu maisha yake ya kawaida. Pia ikiwa pigo sana kwa sekta ya wanabiashara ama kwa wanabiashara. Kikubwa tu wakitaka amani, kwamba pawepo na amani vijana wanapozidi kushinikiza kusikizwa na serikali. Niruhusu nitie kikomo.